Maandamano yamezuka Gaza huku Rais wa Marekani Donald Trump akiendelea kudai kuwa Marekani itachukua udhibiti wa eneo hilo. Waandamanaji walikusanyika nje ya hospitali ya Al-Aqsa katika eneo la Deir al-Balah, Gaza ya Kati, wakibeba mabango yenye maandishi, "Ardhi hii ni yetu, tutajenga na kuendeleza Gaza kwa nia na azimio letu." Ghasia hizi zimetokea baada ya Trump kutoa tamko tata wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Washington. Trump alipendekeza kuwa Marekani itadhibiti Gaza baada ya kuwahamisha Wapalestina kutoka eneo hilo lililoharibiwa na vita. Kauli hiyo imeibua lawama kali kutoka kwa serikali mbalimbali na mashirika ya haki za binadamu. Mataifa mbalimbali yameendelea kulaani, ambapo Iran, kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei alikosoa mpango huo akisisitiza kuwa Palestina yote kuanzia mto wa Yordan hadi bahari ya Mediterranean ni mali ya Wapalestina. Huko Misri, wizara ya mambo ya nje ilipinga vikali mpango huo ikisema inakataa na haitoshiriki katika jaribio lolote la kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza. Ilikemea pia mawaziri wa Israel waliounga mkono mpango wa Trump wa kuigeuza Gaza kuwa Riviera ya Mashariki ya Kati chini ya udhibiti wa Marekani. Nayo wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilieleza kuwa kauli ya Trump ilikuwa ya kushangaza, ikionya kuwa itachochea mvutano zaidi katika Mashariki ya Kati. Msemaji wa wizara hiyo Maria Zakharova alisisitiza kuwa jambo la muhimu kwa sasa ni kusaidia waathiriwa wa mgogoro huo na kuhakikisha makubaliano ya kusitisha mapigano yanatekelezwa. Kwa upande wake, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alisema mpango wa Trump ni kinyume cha sheria za kimataifa. Aliitaja kifungu cha 49 cha mikataba ya Geneva ambacho kinakataza uhamisho wa watu binafsi au wa kundi kwa lazima kutoka ardhi inayokaliwa kimabavu. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz ameagiza jeshi lake kuandaa mpango wa kuwahamisha wakazi wa Gaza kwa hiari. Hata hivyo, Misri imeonya kuwa hatua hiyo itavuruga mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuchochea vita upya. Mpango wa Trump umeongeza msuguano mkubwa katika Mashariki ya Kati, huku viongozi wa kimataifa wakiutaja kuwa ukiukaji wa haki za Wapalestina na tishio kwa utulivu wa kikanda.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.